Moja ya kitu ambacho Yesu kabla hajaondoka duniani akawaambia wanafunzi wake, akawaambia, akawapa agizo ya kwamba imewapasa kuenenda ulimwenguni kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ni agizo kuu la kila amwaminie yeye Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Soma kwa habari ya Mathayo 28 mstari wa 14 mpaka 20, inaelezea pale kwa habari ya agizo kuu ambalo Yesu alisema na wanafunzi wake kama sikosei kwenye mlima wa Mzeituni kabla hajachukuliwa. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni jambo ambalo inabidi tulizingatie kama waamini ambao tumemwamini Yesu. Popote pale ulipo, Yesu anataka uwe balozi. Tena ukisoma sehemu nyingine anasema tuwe mawakili waaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anakutaka uwe balozi. Ukisoma kwenye Wafilipi anaelezea kwa maana sisi wenyeji wetu ni mbinguni. Kutokea huko tunamtazamia Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe sio mwenyeji wa duniani. Wewe wenyeji wako upo mbinguni. Yesu asifiwe sana. Na kama balozi inabidi uwakilishe ufalme ambapo umetokea. Na jambo mojawapo ambao mfalme ambao umetuagiza ni kwamba tuwafanye mataifa. Kisoma pale nasema msitoke mpaka mtakapopokea nguvu. Anasema mtakuwa mashahidi kuanzia Yerusalemu, Yahudi wote, Samaria na hata mwisho wa nchi. Mungu anakutaka hapo hapo ulipo, kazini kwako, kwenye biashara, kwenye masomo, kwenye eneo lolote ulipo, uwe shahidi. Kupitia wewe watu waokolewe. Kupitia wewe watu wapate majibu ya maswali. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi ndio watoa majibu ya maswali. Mungu jamani hatoshuka kumuona hivi, ila anatenda kazi kupitia watu. Na huyo mtu ni wewe. Anasema anatafuta mtu, anakutaka wewe. Yesu asifiwe sana. Usijidharau. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi utakuwa na ujumbe, utaenda kujifunza kwenye kichwa cha somo msaidizi mwingine. Kichwa cha ujumbe, msaidizi mwingine. Na katika ujumbe huu tutaenda kuangazia maeneo matatu makubwa. Moja, maana ya neno msaidizi mwingine kutokea kwenye lugha ya asili ya Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambapo nitatumia hapa Kiyunani. Na pia tutaenda kuangalia umuhimu wake. Umuhimu huyo msaidizi mwingine. Kwa nini tunamhitaji msaidizi mwingine? Alafu mwisho tutaangalia namna ya kumpokea. Tunampataje? Tunampokeaje huyo msaidizi mwingine? Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa naomba moja kwa moja niingie kwenye kipengele cha kwanza cha maana ya msaidizi mwingine. Maana ya msaidizi mwingine. Nimesema kichwa cha ujumbe ni msaidizi mwingine. Na maanisha nini naposema msaidizi mwingine, au Biblia inamaanisha nini naposema msaidizi mwingine? Naomba nitasoma kitabu cha
Yohana sura ya 14 mstari wa 15 mpaka wa 17. Maandiko matakatifu yanasema, mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Bwana Yesu apewe sifa. Soma kuanzia sura ya kwanza, Yesu anasema na wanafunzi wake. Sema kwa habari ya msifadhaike mioyoni mwenu, na mwamini Mungu niamini na mimi. Yesu anawaandaa kiufahamu wanafunzi wake kwamba yeye anaelekea kuondoka, kuwaacha. Na anapoandaa kiufahamu ili isije kawa kama kwao kushtukiza, wanafunzi wakamwambia, soma. Anasema wakamuuliza. Ukisoma mstari wa 6, mstari kuanzia wa 4, anasema mstari wa 3 naomba nisome. Mstari wa 5 naomba nisome. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi tuijuaje njia? Yesu anawaambia msifadhaike, mimi naenda kwa Baba. Tomaso akamuuliza Yesu kwamba sisi huko uendako hatukujui, tutaijuaje hiyo njia ya kufika huko uendako? Kwa sababu sisi tunataka tukae na wewe wakati wote.
Yesu anamjibu anasema, mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Baadaye anakuja anawaambia, mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine. Anasema ambaye ndiye Roho wa kweli. Ijapokuwa naondoka, sitakuwa nanyi kwa namna ya mwili kama nilivyokuwa nanyi hivi, ila yupo msaidizi mwingine ajaye nyuma yangu, ambaye sasa huyo ili mpate, anasema kama mkinipenda mtazishika amri zangu, alafu mimi ndiposa nitamwomba Baba atawapa. Kwa kigezo cha wanafunzi kumpokea huyu msaidizi kwa muktadha wa kipindi kile ilikuwa ni kumpenda Mungu kwa kuzishika amri zake. Kama wasingalimpenda Mungu, wasingalizishika amri zake, wasingampata huyu msaidizi mwingine. Sasa swali la kujiuliza ni kwamba Yesu anasema msaidizi mwingine, alafu mbeleni anasema ambaye ndiye Roho wa kweli. Sasa swali ujiulize, kwa nini Yesu asingesema tu nami nitamwomba Baba atawapa Roho wa kweli? Kwa nini akatumia neno msaidizi mwingine, alafu baadaye anakuja anamtambulisha ndiye Roho wa kweli? Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu lengo mama la kusema msaidizi mwingine, alafu baadaye akaja akaeleza ndiye Roho wa kweli. Na kwa nini asingemtaja moja kwa moja mwanzoni kwamba ndiye Roho wa kweli alafu asiseme msaidizi mwingine? Lengo la kutumia msaidizi mwingine kuonyesha yeye Yesu kabla hajaondoka duniani alikuwa msaada kwa wanafunzi. Yesu alikuwa majibu kwa wanafunzi. Yesu alikuwa ndio majibu ya maswali ya wanafunzi wote ambao wanapitia. Changamoto wote wanafunzi walikuwa ambao wanaipitia, Yesu ndio alikuwa mtu wa majibu. Kwa maana nyingine, Yesu ndio kwao alikuwa msaidizi. Sasa baada ya kuwaaga anasema sitawaacha yatima, atakuja msaidizi mwingine kama mimi nilivyokuwa kwenu nyinyi, huyo ambaye atakuja atakuwa kama mimi. Yaani ile nafasi yangu ataichukua yeye. Kama mimi ambapo nilivyokuwa faraja kwenu, nilivyokuwa mtu wa majibu kwenu, huyo msaidizi mwingine ajapo atakuwa hivyo hivyo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ambaye ndiye Roho wa kweli. Sasa naomba tulidadavue neno msaidizi mwingine. Biblia ya Agano Jipya, tunajua Biblia in general imeandikwa kwenye lugha kuu tatu. Lugha ya Kiebrania, Kiaramu ambapo hiyo ni Agano la Kale, na Agano Jipya Kiyunani ambapo ni Kigiriki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye Biblia ya Agano Jipya anaposema msaidizi, Kiyunani natumia neno parakletos. Parakletos kama ninavyotajwa hivi. Parakletos. Parakletos. Anaposema parakletos maana yake aliyeitwa kusaidia. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa lugha mama Kiyunani neno linaweza kuwa na maana zaidi ya moja. Na anaposema parakletos kwa maana ya moja kwa moja ni aliyeitwa kusaidia. Ila pia lina maana zaidi ya aliyeitwa kusaidia. Likimaanisha mfariji, likimaanisha mtia nguvu, likimaanisha mshauri, likimaanisha mwombezi, likimaanisha wakili, likimaanisha rafiki. Hilo hilo neno moja parakletos. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa anaposema parakletos, unaweza kusema kwa maana nyingine mshauri, kwa maana nyingine msaidizi, kwa maana nyingine mfariji, kwa maana nyingine mtia nguvu, wakili, mwombezi. Neno hilo hilo moja, aliyeitwa kusaidia. Parakletos, mwingine, msaidizi. Tunapokuja kwenye neno mwingine, tukirudi tena kwenye lugha ya asili Kiyunani, ni neno linaitwa allon. A L L O N. Allon. Likiwa na maana mwingine wa kufanana naye. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo tukiunganisha maneno, naweza kusema aliyeitwa kusaidia wa kufanana na huyo aliyetoka, aliyemaliza au ambaye anaondoka. Kwa anapomsema Roho Mtakatifu, ni Roho Mtakatifu ameitwa kutusaidia sisi waamini kama Yesu ambavyo alikuwa anawasaidia wanafunzi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Kwa hiyo hapo, kwa maana ya moja kwa moja ya haraka tumeshapata picha kwamba anaposema msaidizi mwingine aliyeitwa kusaidia wa kufanana naye, sio wa tofauti naye. Angetaka kutumia neno wa tofauti naye, ni neno jingine kabisa, so alon heteros ni mwingine aliye tofauti. Angetumia neno heteros manake ni mwingine aliye tofauti, ila ametumia neno alon manake mwingine wa kufanana na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa anaposema nitamwomba Baba atawapa msaidizi mwingine, kama Yesu alivyokuwa kwa wanafunzi, ndivyo huyo Roho, huyo msaidizi mwingine atakavyokuwa kwa waamini. Kama Yesu alivyokuwa kwa wanafunzi, utendaji wake, ndivyo Roho atakavyokuwa kwa waamini. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na Yesu, naomba nisome kitabu cha Luka 24 mstari wa 49. Kifika hapo unaweza ukanisomea.
Kusoma katika jina la Yesu. Luka 24 mstari wa 49, maneno ya Mungu yanasema, ninatazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu. Amen.
Amina. Bwana Yesu apewe sifa sana. Anasema natazama nawaletea ahadi ya Baba yangu. Anawaambia kaeni huku mjini hata mpokee uwezo utokao juu. Yesu kuonyesha umuhimu wa huyu Roho Mtakatifu, anawaagiza wanafunzi wasitoke. Anawaagiza wanafunzi wasitoke, kuonyesha umuhimu na mkazo wa huyu msaidizi, kuonyesha kwamba muamini pasipo huyo msaidizi hawezi. Muamini katika utumishi wote, katika nafasi yote, pasipo huyo hawezi. Msitoke, ijapokuwa nimewafundisha mengi, ijapokuwa mnayafahamu mengi, ila msitoke mpaka mtakapopokea uwezo utokao juu. Naomba usome pia kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 4 mpaka wa 8.
Kusoma katika jina la Yesu. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 8. Maneno ya Mungu yanasema wa 4.
Mstari wa 4.
Maneno ya Mungu yanasema, hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, Je, Bwana, wakati huu ndipo unapowarudisha Israeli ufalme? Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe. Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nirudie mstari wa 4. Hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba. Yesu anawaagiza wanafunzi wake baada ya kukutana nao. Na hapa ni Yesu baada ya kufufuka. Anasema ukisoma, akawatokea wanafunzi wake kwa siku 40 kabla hajapaa. Akawaagiza wanafunzi wake ya kwamba msitoke Yerusalemu. Pamoja na maagizo, pamoja nimewapa agizo kwamba mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Pamoja nimewapa amri ya kuweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Pamoja na yote ambayo nimesema na nyinyi, ila msitoke Yerusalemu mpaka mtakapovikwa uwezo utakao juu, mpaka mtakapoipokea ahadi ya Baba. Yesu anazidi kufunua mkazo. Yesu anazidi kufunua umuhimu wa huyo msaidizi, kwamba ni wa muhimu, kwamba pasipo huyo hawezi wakafanya chochote. Pasipo huyo hawawezi wakafanya chochote, pamoja na maelekezo yote ambayo amewapa, Naweza nikatoa mfano mzuri, ni sawa sana mwanafunzi ambaye ameingia kwenye chumba cha mtihani, akapewa mtihani, akapewa sehemu ya kujibia, alafu akanyang'anywa vifaa vya kufanyia kazi kama kalamu, penseli, vifaa vingine vya kutumia kujazia. Anaweza akachukua mtihani akausoma maelekezo yake akaelewa, akayasoma maswali akaelewa, ila hana uwezo wa kujibu mtihani. Ndivyo Yesu Kristo anawaambia wanafunzi kwamba pamoja na yote ambayo nimewaambia mnafahamu ya wapasayo, ila pasipo huyo msaidizi hamwezi. Msitoke Yerusalemu. Bwana Yesu apewe sifa. Na kufunulia muktadha wa kipindi hiko sasa. Yesu anawaagiza wanafunzi wake, ni amri, sio ombi, ni amri. Anawaagiza msitoke, kuonyesha mkazo wa umuhimu wa huyo msaidizi ambaye ndiye Roho wa kweli. Bwana Yesu apewe sifa sana. Naomba sasa tukaangalie, tuingie kwenye kipengele cha pili, tuangalie kwa nini msaidizi mwingine ni wa muhimu. Kwa nini Yesu alikuwa anawatilia mkazo wanafunzi wake kwamba msitoke? Pamoja na mafundisho yote, pamoja na maagizo yote ambayo amewapa, kwa nini anawazuia wasitoke? Pamoja na ufahamu wa neno la Mungu ambao wanao, ila anawaambia msitoke. Kwa nini Yesu anawaagiza wanafunzi wake wasifanye hivyo? Tutaenda kuangalia kwa nini msaidizi mwingine ni wa muhimu. Kwenye kipengele hiki tuta vipengele vidogo vidogo ndani yake. Kipengele cha kwanza, kwa nini msaidizi mwingine ni wa muhimu? Pointi ya kwanza, ndiye anayetupa nguvu ya kuwa mashahidi. Huyu msaidizi mwingine ambaye ndiye Roho Mtakatifu ndiye anayetupa nguvu ya kuwa mashahidi, ya kuwa mashahidi, ya kuwa mashahidi. Utaandika Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8. Utaandika pia Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 31. Huyu msaidizi mwingine ndiye anayetupa nguvu ya kuwa mashahidi. Naomba unisaidie kusoma Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8.
Taisoma katika jina la Yesu. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8. Maneno ya Mungu yanasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria hata mwisho wa nchi.
Amina. Bwana Yesu apewe sifa sana. Yesu Kristo anawaambia wanafunzi wake ya kwamba lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Anasema mtapokea nguvu, uwezesho. Ukifuatilia lugha ya asili, neno nguvu Kiyunani limetumika dunamis, uweza au uwezo, uwezesho. Bwana Yesu apewe sifa sana. Uweza ambao upo ndani ya mtu ndio unaamua utendaji wake uweje. Uweza ambao upo ndani ya mtoto mdogo hauwezi kuwafanisha na mtu mzima, kwa sababu kiwango cha uweza ambacho kipo ndani ya mtoto mdogo ni tofauti na mtu mzima. Sasa anasema pamoja na kuagiza katika haya mambo yote, ila pasipo kupokea nguvu ambazo hizi nguvu tunazipata baada ya Roho Mtakatifu kukujilia, kuajilia, hamtaweza kutumika, hamtaweza kufanya chochote. Roho Mtakatifu ndiye mtoaji wa nguvu. Roho Mtakatifu ndiye anayemwezesha mtu kuwa shahidi. Pamoja na kuwaambia kwamba nyie imewapasa kuwa mashahidi kuihubiri Injili, ila haya ni maagizo, ila kwa uhalisia huwezi ukawa hivi nilivyosema pasipo huyo Roho Mtakatifu. Kwa sababu Roho Mtakatifu baada ya kuingia ndani ya mtu anaachilia uwezesho. Bwana Yesu apewe sifa sana. Anaachilia nguvu ndani ya mtu. Sasa nitumie hili neno nikupe tu picha ya Yesu amewaambia wanafunzi wake kwamba mkaihubiri Injili. Na kwa mazingira yalikuwa ni mazingira magumu kwa sababu upinzani upo. Na anawaambia baada ya kumpokea Roho Mtakatifu kuvikwa nguvu, Mtafanyika kuwa mashahidi wangu. Fuatilia neno mashahidi kwa lugha ya asili Kiyunani anasema martyrs. Kidadavua kwa Kiswahili anasema mfia dini. Kwamba mtu aliyekuwa tayari kupatwa lolote, kufanyiwa lolote kwa ajili ya kile anachokiamini, hata kufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anawaagiza wawe tayari hata kufa. Pasipo uwezesho wa kimungu, kila mwanadamu, hamna mwanadamu ambaye anataka kufa. Yaani mtu mwanadamu ambaye anaondoka katika mwili huu pasipo Mungu, pasipo nguvu ambayo ipo ndani ya mtu. Hiyo nguvu inaweza kuwa ya Mungu au sio ya Mungu. Kwa nini nimesema ya Mungu au sio ya Mungu? Tunafuatilia mataifa mengine wanaitoa mpaka mwanga, si ndio hivyo? Wanajua kwa sababu ya imani zao. Ile sio kawaida jamani. Mtu mpaka anajilipua sio kawaida. Kuna nguvu nyuma yake inayomsukuma. Ila kwa akili za kibinadamu kwa kawaida haiwezekani. Sasa Yesu anawapa agizo ambalo lipo nje ya uwezo wa kawaida wa kibinadamu. Na anawaambia sasa, ili agizo hamwezi mkalifiti mkatulia kwenye hii nafasi ambayo nimewaambia muifanye pasipo Roho, pasipo Mungu mwenyewe. Hamwezi mkasimama kuwa tayari kufa. Kwa sababu Petro mwenyewe kabla Yesu hajapandishwa msalabani, Yesu akasema kwa habari kwamba anaelekea kutundikwa, anaelekea kuuawa. Petro akatoa maneno yenye muktadha kwamba hatamwacha na hatakubali kwamba Yesu auawe. Yesu akamgeukia Petro akamwambia, wewe jogoo kabla hajawika mara tatu utakuwa umenikana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Petro kibinadamu alikuwa amejitahidi kwa uwezo wake kwamba mimi sitakukana. Kuonyesha umuhimu wa Roho Mtakatifu, Petro kwa wakati alikuwa bado hajajazwa. Yesu anakaribiwa, anaenda kukamatwa, baadaye wanafunzi wote wanatawanyika. Yaani hakuna mtu ambaye alikuwa tayari kufa kwa ajili ya Yesu. Hakuna mtu ambaye alikuwa tayari kuteswa pamoja na Yesu. Sasa ndio jukumu ambalo amewaachia kwamba nyie imewapasa kuwa mashahidi, imewapasa kuwa tayari hata kufa kwa ajili ya imani ambayo mmekubali kuiamini. Sasa mtaweza kuwa huko mashahidi pasipo Roho Mtakatifu. Jamani, watumishi wa Mungu, kiwango cha utumishi wako, kiwango cha kusimama katika imani, kiwango cha kuisimamia ile imani unayoiamini inatokana moja kwa moja na kiwango cha uhusiano wako na Roho Mtakatifu. Mtu aliyekuwa tayari hata kuutoa uhai wake sio yeye, iko neema ambayo inamwezesha, iko nguvu ambayo inamwezesha nyuma yake, ambaye ni Roho Mtakatifu mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kusoma kwa habari ya Paulo, nikawa nasoma kwenye Matendo ya Mitume. Paulo kama sikosei ni Listra, kama sikosei. Baada ya kufika kule wakahubiri, baadaye anasema wale wakawaona wale kama ni miungu. Mmoja wakamuona kama sikosei Paulo kama Herme, afu huyu ni Zeu nani Barnaba. Baadaye wakataka kuwatolea dhabihu. Paulo anasema wakararua kama sikosei mavazi yao, wakawafuata, wakasema sisi tu wanadamu kama nyinyi. Baadaye wakafika Wayahudi kutoka Antiokia kama sikosei. Baada ya kufika wale Wayahudi wakawachochea kama sikosei mataifa kuwageukia kina Barnaba na wakawapiga. Walimpiga Paulo kwa mawe. Anasema mpaka baadaye wakazania kama sikosei amekufa, wakamtupa nje ya mji. Jamani, tuchukulie mfano haya mawe tu ambayo ni matofali ambayo hizi block ambazo zimetengenezea kanisa letu zuri. Hiyo vipande vipande tu tumpige navyo mtu. Maana mpaka tukizania amekufa, maana huyu mtu ana hali mbaya. Baada ya kumtupa nje ya mji, baadaye anasema maandiko yanasema wanafunzi wakawa wamemzunguka. Akazinduka. Akarudi, na baadaye anasoma baada ya siku kadhaa kama sikosei, akarudi tena kuihubiri injili hiyo hiyo ambayo imempelekea kupigwa mawe. Jamani, sio kawaida wa watu. Yaani hapo sio mwanadamu. Yaani hapo kuna nguvu ambayo inamwezesha nyuma yake, iko nguvu. Yaani kuwa tayari kuto kujihurumia. Soma
Kwenye Biblia Matendo ya Mitume, mtumishi wa Mungu kwenye Sunday School amesemea kwamba Paulo hakuhesabu maisha yake kuwa ni ya thamani zaidi ya kutimiliza kile kitu ambacho Mungu amemwambia. Wake hakuhesabu kuwa ni kitu. Maisha yake hakuhesabu kuwa ni kitu. Mungu ndo anatutaka tuwe hivyo, kwamba uhai wako usihesabu kuwa ni kitu. Kwenye Wafilipi anasema kwa maana kwangu kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Kwamba kwa kuishi kwako mfunue Kristo, kwa maisha yako mfunue Kristo, uwe tayari hata kufa kwa ajili ya imani ambayo umeiamini. Tunamhitaji Roho Mtakatifu atusaidie. Kwa nguvu zetu hatuwezi. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa uwezo wetu hatuwezi. Itafikia stage utakata tamaa. Ila ukiwa naye huyu Roho Mtakatifu ambaye tumemsema ni mfariji, ukiwa naye Roho Mtakatifu ambaye tumemsema ni mtia nguvu, rafiki, yaani zaidi ya rafiki wa karibu, atakuwezesha hata katika nyakati ngumu kustahimili. Faraja unayoipata kwa wanadamu ina kikomo. Yamkini kuna mambo unaweza kupitia isitosheleze lile jambo ambalo unalipitia. Ila faraja itokayo kwa Mungu ni toshelevu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunamhitaji Roho Mtakatifu kwa sababu ndiye anayetupa nguvu ya kuwa mashahidi. Kipengele cha pili, tunamhitaji Roho Mtakatifu kwa kuwa ndiye mwalimu wa kweli. Naomba nisaidie kusoma kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 26.
Taisoma katika jina la Yesu. Yohana sura ya 14 mstari wa 26. Maandiko yanasema, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Amen.
Nitasoma pia kitabu cha Yohana hiyo 16 mstari wa 13. Maandiko matakatifu yanasema, lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli, atawaongoza watie kwenye kweli yote. Kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamhitaji Roho Mtakatifu. Au kwa nini Roho Mtakatifu ni wa muhimu kwa muamini? Kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye mwalimu wa kweli. Soma kwenye Warumi 8:9, anamtaja Roho Mtakatifu kama Roho wa Kristo. Roho Mtakatifu ndiye anayetufundisha kweli, ndiye anayetufundisha neno la Mungu. Anasema atawaongoza watie katika kweli yote. Roho Mtakatifu ndiye anayelifunua neno ndani ya mwamini. Na jamani, kiwango cha utumishi wako huamuliwa na ufahamu wako. Yaani unavyotumika hivyo unavyotumika sasa hivi ni kutokana na ufahamu unavyomfahamu Mungu. Hauwezi ukafanya zaidi ya ufahamu wako. Ni sawasawa na mtu kukaa kwenye chumba cha mtihani, atajibu kwa kiwango anachofahamu. Na wewe utatumika, mimi nitatumika kwa kiwango unachofahamu. Roho Mtakatifu ndiye anayetupa ufahamu wa neno la Mungu. Na Roho Mtakatifu ndiye anayetuongoza kututia katika hiyo kweli yote. Anasema atawafundisha na kuwakumbusha yote niliyoamuru. Na kwa nini nimesema kwenye Warumi 8:9? Kwa sababu sasa hivi imani potofu nyingi zimeinuka. Na upotofu umeanzia kwenye neno la Mungu kulipotosha. Wanasoma Biblia kama tunazosoma sisi, vitabu kama tunavyosoma sisi, ila kutokea kwenye hiyo Biblia wametoa fundisho ambalo sio sahihi. Sasa kuitambua kwamba hii kuna upotofu ndani yake ni kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Na jamani, Roho Mtakatifu hatakuongoza nje na neno. Yaani Roho Mtakatifu hatakuongoza, hatamtumia mtu yeyote nje na neno la Mungu. Chochote mtumishi wa Mungu atakachokisema kama kipo nje na Biblia, sio Mungu. Kwa sababu anamtaja huyo ni Roho wa Kristo, kwamba hatosema lolote kwa shauri lake, hatosema lolote litakalokinzana na Kristo.
Atayasema yote ambayo atayasikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamhitaji sana Roho Mtakatifu. Sana Roho Mtakatifu. Sana Roho Mtakatifu. Asijui na kiwango gani
Cha kumpa nafasi ya kufundisha. Sijui na kiwango gani cha kukaa na Roho Mtakatifu akufundishe neno. Sijui kama una ratiba zako binafsi au unasubiria mpaka ibada za kanisani. Baada ya kumaliza ibada unaenda nyumbani, hauna tena mpango wa kupitia. Hauna tena mpango wa kujifunza. Mungu anasikitika kwenye kitabu cha Ibrania 5:11. Anasema iwapasapo kuwa walimu, kwa maana ni wakati mwingi umepita, ila sasa mnahitaji maziwa wala sio chakula kigumu. Sababu kubwa anayosema pale, kwa sababu hao Waebrania walikuwa wavivu wa kusikia. Naweza nikadadavua nikasema wavivu wa kujifunza. Jamani, Roho Mtakatifu hatomfundisha mtu ambaye hayuko tayari. Alazimishi. Inabidi kwa maamuzi yako binafsi ya makusudi uamue kukaa na kujifunza. Yaani usitegemee itashuka tu utaanza kufahamu mambo ya kimungu. Hapana. Lazima ukae chini umuombe Roho Mtakatifu na uwe na muda wa kumsikiliza, wa kulisoma neno. Bwana Yesu atusaidie sana. Wakristo wa leo, Mungu atusaidie. Kwa sababu gani? Ukifuatilia imani potofu, wanawaandaa sana wale ambao wapo chini yao kwa kile ambacho wanakiamini kukitetea. Ila leo hii ukimsimamisha Mkristo ambaye anasema ameokoka, umuulize kwa nini hatubatizi maji ya kunyunyiza? Kwa nini maji mengi? Twende kimaandiko. Nifafanue hili jambo kimaandiko. Kwa nini sio maji ya kunyunyiza? Kwa nini mpaka mtu azamishwe? Tunasema mpaka mtu azamishwe. Kwa nini? Twende kimaandiko. Unakuta mtu hana majibu. Ukianza kuuliza ushahidi wa kujazwa Roho Mtakatifu, kwa nini lazima kunena kwa lugha? Mwingine atakwambia mimi sinatenda matendo mema, Roho Mtakatifu nimeshajazwa, matendo mema yanatosha, yanadhihirisha, si tunda la Roho. Utamhakikishaje kwamba ishara mama ya kujazwa Roho Mtakatifu ni kunena kwa lugha? Mthibitishie kimaandiko. Tumekosa muda wa kukaa kujifunza. Roho Mtakatifu anakuita tena. Roho Mtakatifu anakuhitaji tena. Urudi katika kujifunza. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukue. Ukisoma kwenye kitabu cha Waefeso sura 4 mstari wa 11 na kuendelea, anataja kwa habari ya zile huduma tano. Anasema alitoa wengine kuwa mitume, wengine manabii, wengine walimu, wengine wainjilisti, wengine wachungaji, kwa kusudi la kuukamilisha mwili wa Kristo, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe, hata na sisi sote tutakapofikia cheo cha utimilifu wa Kristo, ambapo hatachukuliwa tena na kila aina ya upepo, kila aina ya fundisho. Yaani mtu akisema tu hiki hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tuwe na uwezo wa kujiuliza kwamba hiki kitu ni sahihi, na tuwe na uwezo wa kudadavua kwamba hiki kitu ni sahihi au sio sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima uwe na uwezo wa kupima. Mafundisho ni mengi sasa hivi sana. Pasipo kumruhusu Roho Mtakatifu, pasipo kuwa na muda wa kukaa kujifunza, tutapotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anawaambia Mafarisayo kama sikosei, anasema wanaangamia kwa sababu hawajui maandiko na uweza wake kama sikosei. Mungu atusaidie sana. Roho Mtakatifu ndiye mwalimu wa kweli. Kipengele cha tatu, ndiye mfariji wa kweli. Ndiye mfariji wa kweli. Nitasoma kitabu cha Yohana 14 mstari wa 18. Biblia inasema, sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Yesu anawaambia wanafunzi wake kwamba sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu.
Kianza kujiuliza, unajua unapolisoma neno la Mungu baada ya kumuomba Roho Mtakatifu, kaa kulitafakari, kujiuliza, kulirudia, anamaanisha nini? Anasema sitawaacha ninyi yatima. Kianza kudadavua neno yatima manake ni asiye na wazazi. Naweza kusema asiye na msaada. Naweza kusema ambaye hana mwelekeo. Yesu anasema mimi sitawaacha hivyo. Anasema naja kwenu. Roho Mtakatifu baada ya kuja ndani ya mtu ndiye mfariji. Anasema hata tupitapo katika moto tutateketea, si ndivyo? Nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya, si ndivyo? Kumbe bonde la uvuli wa mauti lipo. Ndivyo jamani? Mtu akifiwa si kawaida watu watakuja pale nani msibani, kama mazingira ya nyumbani, watafanya mazishi, yakishaisha watakaa muda fulani, baadaye watarudi majumbani kwao, si ndivyo? Watakaa naye milele pale? Hawakai naye milele. Kwa ile faraja ya wanadamu ni kwa kitambo. Ila anasema huyo Roho wa kweli ambaye atakuja atakaa na ninyi milele. Yaani huyu mfariji ambaye namsema Roho Mtakatifu yuko na wewe wakati wote. Yaani hata kama wanadamu wameondoka, hata kama mazingira yale ambayo ya faraja hayaonekani, yeye bado yuko ndani yako. Ndiye mfariji wa kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Taingia kwenye kipengele cha 4, ndiye mwombezi. Taandika Warumi sura ya 8 mstari wa 26 na 27. Naomba unisaidie kusoma.
Warumi sura ya 8 mstari wa 26 na 27. Maneno ya Mungu yanasema, kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikowezwa kutamkwa. Na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana sisi hatujui kuomba jinsi tupasavyo. Sasa hapo ukisema jinsi tupasavyo, mitazamo ipo miwili, kwamba kujua la kuombea au kulijua la kuombea ila usijue unaliombeaje. Bwana Yesu apewe sifa sana. Unaweza ukajua la kuombea ila usijue uliombeaje, ila unaweza usilijue kabisa la kuombea. Ila Roho Mtakatifu anasema yeye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hutuombea sisi kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Anasema lakini yeye ichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa maana huombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Mtu anapoomba roho yake ndo inaomba, ila sisi kwa nje tunasikia ni tunaona mwili wake kama mdomo unacheza, ila Mungu anatazama moyo. Ndio maana anasema yeye ichunguzaye mioyo, yeye anaangalia tokea ndani. Anasema aijua nia ya roho ilivyo,
Kwa maana huyo Roho huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Roho Mtakatifu ndiye mwombezi. Roho Mtakatifu ndiye anayetuombea. Anatuombea sawasawa na mapenzi ya Mungu. Anatuombea sawasawa na Mungu atakavyo. Kwa mtu ambaye ana Roho Mtakatifu, nitumie neno accuracy, sijui kwa Kiswahili naweza nikasemaje? Usahihi, eh? Usahihi. Yaani usahihi wake ni tofauti na mtu ambaye hana Roho Mtakatifu. Kwa sababu Roho huomba kwa kushirikiana na roho yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Na anaomba Roho sawasawa na mapenzi ya Mungu. Kuna wakati akilini mwako unaweza ukawa unawaza kuombea kitu fulani, ila unashangaa umeingia kwenye maombi unasikia mzigo wa kuombea kitu kingine kabisa. Roho Mtakatifu anatuongoza kuomba sawasawa na mapenzi ya Mungu. Anatusaidia sisi. Sasa na hapa ni tofauti na angekuwa amesimama pembeni kama Yesu kipindi kile. Manake Roho Mtakatifu yupo ndani ya mtu, kwa hiyo inabidi ushirikiane naye. Yaani unavyotamka na yeye ndo kutamka. Tofauti na Yesu wakati yupo katika mwili. Manake akiomba yeye Petro aombi. Ila Roho akiomba manake anaomba pamoja na roho yako, kushirikiana na roho yako sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamhitaji sana Roho Mtakatifu. Sana Roho Mtakatifu ndiye anayetutia nguvu kukaa katika maombi. Maombi yanakuwa ni mzigo kwa sababu umemkosa Roho. Ratiba za maombi kwako inakuwa unazikimbia kwa sababu umemkosa Roho. Unaingia kwenye maombi upo mkame kwa sababu umemkosa Roho Mtakatifu. Ile ungekuwa na Roho Mtakatifu, wanasema ni kama mito ya maji itabubujika. Yaani kwako inakuwa ni sawasawa na mtu ambaye alikuwa na kiu cha muda mrefu akapata maji ya baridi. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunamhitaji sana Roho Mtakatifu. Tutaenda kuhitimisha kwenye kipengele hiki cha mwisho. Tunampokeaje msaidizi mwingine? Tunampokeaje huyu msaidizi mwingine? Hapa nitaenda haraka haraka kidogo. Kipengele cha kwanza, kutubu dhambi kwa kumwamini Yesu Kristo. Ni kwa kutubu dhambi na kumwamini Yesu Kristo. Tunampokea Roho Mtakatifu moja kabisa na ambao ni mama kwa kutubu dhambi na kumwamini Yesu Kristo. Taandika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 37 na 38. Naomba unisaidie msomaji kusoma kwa haraka.
Soma katika jina la Yesu. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 37 na 38. Maneno ya Mungu yanasema, walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Amen.
Amina. Nitasoma na Matendo ya Mitume sura 3 mstari wa 19. Nasema, tubuni basi mrejee ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudisha kwa kuwako kwake Bwana. Baada ya Petro kuhubiri, anasema wakachoma mioyo yao. Hapa ni baada ya kanisa kumpokea Roho Mtakatifu, kanisa la kwanza. Baada ya kuhubiri watu wakachoma mioyo yao. Wakamuuliza Petro na Yohana ya kwamba tufanye nini? Wakawaambia, tubuni basi mrejee, mkabatizwe, tubuni mkabatizwe, alafu mtapokea kipawa hiki. Na huku anasema kwenye mstari wa 19 sura ya 3 kwamba tubuni basi mrejee ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa. Roho Mtakatifu kama alivyo mtakatifu, yani kama unavyomsema Roho Mtakatifu anakaa sehemu patakatifu pasipo na dhambi. Kwa kanuni ya kwanza, ili muamini ampokee huyu Roho Mtakatifu lazima atubu, lazima ageuke. Kama yupo kwenye njia ambayo sio sahihi, lazima atubu kwanza dhambi zake. Baada ya kutubu, manake anatakaswa, anasamehewa. Alafu anasema mtapokea kipawa hiki cha Roho Mtakatifu. Pointi ya pili
Ni kwa habari ya kuwa na shauku na kiu na Roho Mtakatifu. Nisaidie kunifungulia Isaya 43, 44 mstari wa 3.
Soma katika jina la Yesu. Isaya 44 mstari wa 3. Maneno ya Mungu yanasema, kwa maana nitamimina maji juu yake aliye na kiu, na vijito vya maji juu ya mahali pakavu. Nitamwaga roho yangu juu ya wazao wako, na baraka yangu juu yao utakao wazaa. Amen.
Amina. Mstari wa sura ya 5 mstari wa 6 Mathayo, kitabu cha Mathayo 5 mstari wa 6. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Kule anasema nitamimina maji juu yake aliye na kiu na mito ya maji juu ya nchi kavu. Na hapa anasema heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Roho Mtakatifu huingia ndani ya muamini, au Mungu humwachilia Roho Mtakatifu kwa muamini kulingana na kiu ya muamini husika mwenyewe. Kiu ya wanafunzi iliwapelekea wasitoke Yerusalemu. Kiu ya wanafunzi iliwafanya wasitoke Yerusalemu mpaka pale ambapo Mungu akaachilia ahadi ambayo aliahidi. Na Roho Mtakatifu kanuni hiyo haijabadilika hadi leo. Mungu wahudumia, Mungu wajaza wenye kiu peke yake. Mtu asiye na kiu ni sawa sawa na mtu ambaye ameona iko kitu hakina ana umuhimu nacho. Mtu mwenye kiu manake ana haja na iko kitu. Mtu ambaye hana kiu manake hana haja nacho. Sasa Mungu humwachilia Roho kwa muamini au kwa waamini wenye kiu peke yake. Pointi ya mwisho ni kupitia maombi. Tunampata Roho Mtakatifu au tunampokea Roho Mtakatifu kwa njia ya kuomba. Nitasoma kitabu cha Luka sura ya 11 mstari wa 9 mpaka wa 13. Biblia inasema, nami nawaambia, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa kuwa kila ombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Maana ni yupi kwenu aliye baba ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe, au samaki badala ya samaki atampa nyoka? Au akimwomba yai atampa nge? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu au wamwombao? Mungu anafunua anasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Ila mwisho wake anasema, je, ninyi mlio waovu kama mnajua kuwapa wana wenu vipawa vilivyo vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao? Roho Mtakatifu tunampata pia kwa njia ya kumuomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuomba manake ni kuonyesha hali ya uhitaji. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa Roho Mtakatifu tunampata kwa njia ya maombi. Pasipo kumuomba, pasipo kumuhitaji mbele za Mungu hautampata. Pasipo kumuhitaji Roho Mtakatifu mbele za Mungu hautampata. Pasipo kueleza kwa kinywa chako kutoka moyoni kwamba Roho Mtakatifu nakuhitaji unijaze kama hujajazwa. Roho Mtakatifu nakuhitaji uzidi kuonekana maishani mwangu. Pasipo kumuhitaji hautajazwa. Na kwenye hitimisho, ukisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 34,
Soma katika jina la Yesu. Matendo ya Mitume sura ya 10 na ule mstari wa 34. Maneno ya Mungu yanasema, Petro akafumbua kinywa chake akasema, hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo, bali katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye. Amen.
Anasema hakika Mungu hana upendeleo. Baada ya kufika kwenye nyumba ya Kornelio na kueleza habari za Yesu, Roho Mtakatifu akashuka juu yao akawajaza.
Jamani, Mungu hana upendeleo kweli. Kwa kila anayemhitaji atamuonekania. Kwa kila anayemhitaji Roho Mtakatifu kwa hakika kutoka moyoni atamuonekania. Kwa kila mwenye kiu atamimina maji juu yake. Kwa kila mwenye njaa atashibishwa. Mungu tunayemsoma kwenye maandiko hajabadilika. Ndiye huyu ambaye alifanya mambo kipindi kile, hata sasa anafanya. Ndiye huyu ambaye aliwajaza mitume na wanafunzi, hata sasa bado anawajaza watu. Ndiye huyu ambaye alitembea na kanisa la kwanza, hata sasa bado anatembea. Ila je, una shauku naye? Ila je, una kiu naye? Una njaa kweli na Mungu? Au ni kutimiza ratiba za kuwepo ibadani? Una shauku na Mungu kweli wewe? Kwa nini unakuja kanisani? Kwa nini unamtumikia Mungu? Kwa nini unaimba? Kwa nini unahubiri? Kwa nini unafanya hayo yote? Kwa mwenye kiu huyo atamshibisha. Kwa mwenye njaa huyo atamshibisha. Atamimina maji juu yake aliye na kiu. Na kiwango cha kiu tumetofautiana. Hata tukatoka hapa watu wote hivi tulivyo, tukaenda kulima, kazi ni moja, tukapewa wote eneo moja, wenye ukubwa mmoja, tukaambiwa tulime, vitendea kazi ni hivyo hivyo kimoja. Baada ya kulima tukapewa kila mtu chupa ya maji inayofanana. Viwango vya kunywa maji tutatofautiana. Mwingine atakunywa sana, mwingine atakunywa kidogo, atasema nimetosheka. Na hata mbele za Mungu hivyo hivyo. Sijui unamtamani Mungu kwa kiwango gani? Roho Mtakatifu sijui unamuhitaji kwa kiwango gani? Tunaposema Roho Mtakatifu ni Mungu, kitokea kwenye Utatu Mtakatifu ni Mungu kamili. Sijui unamhitaji Mungu maishani mwako kwa kiwango gani? Kuna mambo mengine hauhitaji kuteseka ukiwa naye, kwa sababu uwepo wake tu kwako itatoa majibu ya hata hayo mambo ambayo unahangaika nayo sasa hivi. Uwepo wa Mungu maishani mwako utatoa majibu kwenye familia yako. Uwepo wa Mungu kwenye maisha yako utatoa majibu ya hayo magonjwa ambayo unayapitia. Uwepo wa Mungu kwenye maisha yako utatoa majibu ya maswali yoyote ambayo unayo. Sijui unamhitaji kwa kiwango gani, ila ameahidi ya kwamba atamimina maji juu yake aliye na kiu. Ameahidi kujifunua kwa mtu mwenye njaa na kiu na yeye. Ameahidi kudhihirika kwake yeye ambaye atamtaka. Sijui una hamu na Mungu kwa kiwango gani. Bwana Yesu apewe sifa sana. Wakati tunaenda kuhitimisha, naomba tusimame. Je, tuseme asante Bwana kwa neno lako.
Asante Bwana kwa neno lako, umesema na mioyo yetu, nasi tumesikia habari za Roho Mtakatifu ambaye ndiye msaidizi mwingine, nasi tuna kiu naye, nasi tunahitaji, nami namhitaji, nami namhitaji.
Umesema na mioyo yetu, nasi tumesikia habari za Roho Mtakatifu ambaye ndiye msaidizi mwingine, nasi tuna kiu naye, nasi tunamuhitaji, nami namuhitaji, nami namuhitaji. Nijaze tena, nijazwe tena, nijazwe tena, nifurike, nifurike, nijae kwa Roho, nijae kwa Roho.
Jaze tena, jazwe tena, ijazwe tena, nifurike, nifurike, ijae kwa Roho, ijae kwa Roho.
Utumishi wangu ubadilishwe, ugeuzwe, utengenezwe.
Mtumishi wangu ubadilishwe, ugeuzwe, tengenezwe, gonjwa nilionayo pate kuniachia, kila namna mateso apate kuachia.
Magonjwa niliyo nayo yapate kuniachia, kila namna ya mateso yakapate kuachia. Na kuhitaji Roho wa kweli, na kuhitaji Roho wa kweli, na kuhitaji Roho wa kweli, na kuhitaji Roho wa kweli.
Nakataa na kuhitaji Roho kweli, na kuhitaji Roho kweli, na kuhitaji Roho kweli.
Anza kutamka neno mbele za Mungu.
Baba.
Roho Mtakatifu yupo mahali hapa. Anza kutamka neno mbele za Mungu. Kama unasikia kunena, anza kunena. Roho Mtakatifu yupo mahali hapa. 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 Anza kutamka neno mbele za Mungu. Wewe ambaye hujajazwa, unaenda kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu hapo hapo ulipo, na unaenda kunena kwa lugha nyingine. Wewe ambaye hujajazwa, wewe ambaye ni mgonjwa, unaenda kupokea uponyaji. Mruhusu Roho Mtakatifu. Anza kutamka neno, anza kutamka neno, anza kutamka neno. Rama sepra bakuria mandikara bakaita mendo kopre kandaila.
Rama shembra bakuria maraba kote rabaseke rama moka riba kaila mandekro pasepra kaila rama kota nima kaila rama shepra kaita rama konda bakaila marebasia prakaito maro proko mbaida rama shenda bakaita rama katanima rama ketaniama rama sepra maila onda repra kaila bakaila rama shepra maila rama katonama mandokoria makaita rama sepra maila rama monda andabakoria maila andabakoria maila andabakoria maila. Jiachilie mbele za Mungu, jiachilie mbele za Mungu, jiachilie mbele za Mungu, jiachilie mbele za Mungu, jiachilie mbele za Mungu. Rama karamama rama sepra, naona mafuriko ya Roho Mtakatifu. Jimimine mbele za Bwana, jimimine mbele za Bwana. Wewe acha kumtazama jirani yako, jimimine. Rama kera mama rama sebra anamakoriama riama sepra makuria Liamakoria maira ramasenda bakuria. Baba tembea, aramakeria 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 aramakeria. Mimi na Bwana amaji amioni mwetu, mwachilie roho yako rama sepra ondaria bakaila riamakuta na masepra riamakunda bakaila rema sembra kaila rama kaila anda bakoria mesa prakula menda bakuria menda baraba riamaseka riamakaita riamakaita riamakaita. Baba tembea, Baba tembea, Baba tembea, Baba tembea kwa kanisa lako Bwana, tembea kwa kundi lako Bwana, tembea. Roho tunakuhitaji, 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 tunakuhitaji. Jaze moja moja, jaze moja moja, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rema sepra makota, hawezi peke yako. Hebu mtake Roho Mtakatifu, maana kwa utumishi huu hawezi peke yako. Ndiye anayetusaidia, ndiye anayetuwezesha, ndiye anayetushika mkono. Wewe mwimbaji, wewe mwinjilisti, wewe mwalimu, wewe mchungaji, wewe mtume, wewe nabii, katika utumishi wote aliyekuweka Mungu, hawezi peke yako. Hebu muhitaji Roho Mtakatifu, hebu mtake Roho Mtakatifu, hebu mtake Roho Mtakatifu, hebu mtake Roho Mtakatifu, hebu mtake Roho Mtakatifu. Yuko mahali hapa, yuko mahali hapa, yuko mahali hapa, yuko mahali hapa, yuko mahali hapa. Ramakaila masepra makaila menda rabakuria menda rabakuria rama sepra maila rikamandaya rama shendama riamakunda riama sepra ramakataya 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 ramakataya.